Hekima ni jambo zuri sana, na Mungu mwenyewe anatutaka tuwe na hekima. Kuongoza watu kwa hekima ni jambo zuri. Kuongea na watu kwa hekima ni jambo zuri. Kufanya mambo yetu kwa kutumia hekima ni jambo zuri. Kwa maana hekima ni nini? Wisdom. Hekima ni kufanya jambo zuri kwa wakati sahihi, alafu kwa watu, hilo jambo ulifanye kwa watu sahihi wanaotakiwa kufanyiwa hilo jambo, na pia ulifanye katika mazingira yaliyo sahihi. Hiyo ndiyo hekima. Lakini kuwa na hekima, aidha kuongoza kwa hekima, siyo sababu ya kufunika madhaifu yetu. Kiongozi yeyote aliyepewa jukumu la kuongoza watu au kuongoza wana wa Mungu au kuongoza sehemu ya kanisa la Kristo, unapoona makosa au dhambi ukashindwa kuikemea kwa kujificha ndani ya hekima kwamba tunatakiwa tutukemee dhambi kwa hekima, tunatakiwa tuambie watu makosa yao kwa hekima, hiyo siyo hekima, hayo ni madhaifu. Hatuwezi kuwa na hekima kumzidi Yesu aliyekemea dhambi. Hatuwezi kuwa na hekima kumzidi Mungu aliyekemea dhambi. Kwa hiyo hekima hii haitakiwi kuwa sababu ya kuficha madhaifu yetu. Na ni kweli kwamba kwa sababu dhambi zinafanywa na watu, tunapozikemea watu wataumia. Lakini kule kuumia kwao si kuwafedhehesha. Kuumia kwao ni sehemu ya kuwatibu, ni sehemu ya msaada kwao. Kwa hiyo yale maumivu wanayoyahisi ndiyo sehemu ya kuwasaidia kwenda vizuri. Sindano inapoingia ndani ya mwili wa mwanadamu huwa anasikia maumivu, lakini lengo la sindano ndani ya mwili si kumuumiza mtu, ni kumsababisha uponyaji. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hatutakiwi kutumia hekima eneo ambalo si la kutumia hekima. Maeneo mengine ni maeneo ya kutumia mamlaka. Maeneo mengine ni maeneo ya kukemea. Lakini sasa hivi jambo la kukemea kwa watumishi wengi, wachungaji wengi limepotea, halipo, kwa sababu hatukemei. Tunachotakiwa kukemea ni kitu gani? Ni dhambi, watu wanapofanya dhambi. Lakini je, tunakemea? Na kama hatukemei, hatukemei kwa sababu makosa hayafanywi au hatuyaoni? Jibu ni kwamba tunaona makosa, makosa yanafanywa, madhaifu tunayaona, lakini hatukemei. Na hii hekima isiwe sababu ya kuficha madhaifu yetu. Dhambi inakemewa. Dhambi haitafutiwi mambo ya hekima. Lakini unapomwona mtu kama mtu binafsi, hekima ni nzuri sana. Unapotaka kuongelea mtu mmoja mmoja ama mtu maalum, ni vizuri uongee naye kwa kutumia hekima. Unapotaka kuongea kuhusu ubaya wa mtu fulani, ni vizuri utumie hekima. Lakini tunapokuja kwenye suala la kuongelea dhambi, matendo mabaya yanayofanywa na watu, tukemee dhambi bila kusita au bila kuhisi kwamba tunawakosea watu adabu. Kwa hiyo hilo ni eneo tunatakiwa tusisitize kwalo sana, kwa maana imeandikwa, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Na kinachochafua moyo si kitu kingine, ni dhambi. Na tusipokemea dhambi wanayoifanya watu, tutakuwa hatuwasaidii, bali tunawaangamiza. Asante sana, uwe na siku njema. Mimi ni Mackems Swedi, naye ni DC Connect, the Mind Shepherds.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.